Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu subiri kwanza. Mmemsikia mjamsikia? Hivi kumbe mtu anapokaribia kuingia kwenye ndoa hata rafudhi ya kuongea inabadilika, anaweza kuongea rafudhi ya Kiingereza. Eti asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamani Sami, haya endelea.
Mambo zenu ambao ni wadogo zangu. Nashukuruni kwanza kwa uitikio wenu kwa kuja kwenye send off yangu. Niko hapa mbele yenu kwa jina naitwa Samira Badru. Nadhani mnanitambua kwa wote mliofika. Ni mtoto wa tano katika familia yetu. Niko mbele yenu kuwatambulisheni mume wangu mtarajiwa.
Zawadi ya bibi harusi kwa ajili ya bwana harusi, sogee karibu na yeye tafadhali.
Anaitwa Bebe, nikutambulishe? Kwa jina lake anaitwa, au nisimtambulishe? Mtamzoea.
Leo ndo mjifunze kuna sauti kati ya kuongea mbele ya mume na ile sauti ya kudai madeni ya vikoba, ni vitu viwili tofauti. Okay, endelea Sami.
Jina lake anaitwa Ramadhani Hamza Butungiro. Kwa haya nadhani mnaelewa maana ya Butungiro, sihitaji kuelezea sana.
Hivi mmeelewa mjamuelewa? Anaitwa Ramadhan. Mmemsikia mjamsikia? Ramadhan.
Au nirudie?
Kuna utofauti kati ya Ramadhan na Rama.
Nanidekezeza. Sikilizeni, kuna wame zenu, halafu kuna mume wangu mimi mtarajiwa. Huyu aliyoko mbele yenu ni mume wangu mtarajiwa, anaitwa Ramadhani Hamza Butungiro.
Hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza. Mmeona huyu aliyekuwa mbele yenu amemshika na kifua. Angekuwa mwingine, huyu ndio baba Masudi, ndo mzazi mwenzangu inahusu. Haya, endelea tafadhali.
Anaitwa Ramadhani Hamza Butungiro, ndo mume wangu mtarajiwa. Kwa kesho nahisi nitakuwa namtambulisha kama mume wangu mtarajiwa.
Kwa kifupi unamuitaga nani?
Namuita nani?
Rama.
Kuna jina ambalo namuita sitaji niweke hadharani kila mtu alijue.
Sasa hilo jina la Ramadhani ukiamua kukatisha unamuitaje?
Naliweka private kila mtu, sio kila mtu alijue.
Okay.
Yes.
Umeona eh?
Ninakuchagua wewe, wewe uwe wangu.
Asante.
Lakini ninawashukuru sana kwa wote mliokuja kwenye shughuli yangu, maana bila nyinyi hamna chochote ambacho kingefanyika. Nawashukuru sana kwa kuja kwenye send-off yangu. Nawashukuru sana kwa kunisapoti. Nawashukuru sana kwa kuona ni wa muhimu zaidi mkaacha usingizi wenu mkaja kukesha na mimi. Asanteni sana na karibuni sana.
Okay. Asante sana. Asante sana.
Sijamaliza lakini.
Okay. Unamaliza eh? Okay, malizia.
Ndio. Huyu aliyoko mbele yenu ndo roho yangu ilipodondokea.
Nakutaka wewe, kwako sijiwezi.
Wakina mama, wakina dada msiojua kilemba ambacho wamemweka huyu nani Sami, hichi kilemba kinaitwa huba fil huba wa mahaba fil mahaba.
Hivi
Kwa faida yenu tafadhali. Asante, endelea mama.
nadhani mnaelewa roho inapodondokea. Ehe, huyu ndo mtu kati ya watu wale ambao walipita wakapita wakapita. Yeye ndo aliyegundua kwamba nafsi yangu inataka nini.
Kwa hiyo Sami, unamaanisha kwamba Ramadhani Hamza Butungila Anapenda mwanya.
Yes. Hapana, licha ya mwanya, amependa kila kitu.
Jamani. Alafu na wewe mwenyekiti wa kamati hujaniambia kwamba bibi harusi ana mwanya mpaka muda huu. Kweli Mr. Steven. Tumpige makofi na vigelegele tafadhali.
For me. Darling, just
Oh my God. Hebu nisikilizeni niwaambie. Ninaweza kumsifia sana mkahisi nakosea kwa sababu simjui. Lakini kwa hivi vichache ninavyovijua, is the special of me. Yaani ni mtu ambaye siwezi muelezea mbele za watu mkamuelewa.
Okay, tukomboe muda. Sami, kwenye simu yako ya mkononi umemhifadhi jina gani?
Nimemhifadhi kiasi kwamba nimemuita miracle. Ni muujiza kwenye maisha yangu.
Umemhifadhi? Umemhifadhi?
Just a miracle.
Samira?
A miracle.
Oh, miracle.
Yes.
Yo, hebu subiri kwanza. Tumpigie makofi na vigelegele Sami. Asante studio. Asante.
Ni wewe hapo.
Amemhifadhi Mila?
Ni miracle.
Nilishawahi kumuuliza bibi harusi mmoja, umemhifadhi jina gani mpenzi wako kwenye simu yako ya mkononi? Alichonijibu, mimi mchumba wangu nimemhifadhi jina la Mandonga Mtukazi.
Mimi si Mandonga, ila ni miracle, ni muujiza kwenye maisha yangu.
Miracle baby.
Ni vile amekuja kwenye maisha yangu, amenitendea mengi mpaka nimefika hapa.
Yes. Asante sana. Asante.